Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu mtazamaji, wiki mbili nyuma tarehe 15 tumeweza kutoa video ya Leila ambaye kwamba ni mgonjwa sana sana sana, na tukasema kwamba inahitajika afanyiwe operation mguu wake uweze kurudi sawa, manake aliwahi vunjika mguu akatiwa chuma katika mguu, na hiyo imeathiri kana kwamba kile chuma kiliwekwa vibaya. Saa hii mguu wake hauwezi kukunjika na goti lake limeweza kumalizika ile grisi ambayo kwamba inapatikana katika goti. Kwa maana hiyo anatakiwa afanyiwe operation. Na pia ana ugonjwa mwingine, akila chakula chochote lazima atapike. Sasa saa hii anaumia kwa njaa kwa kuwa hawezi tia chochote mdomoni isipokuwa atatapika, na inafikia hali hadi kutapika damu. Na kwa maana hiyo tukaeleza kwamba Leila anahitajika kufanyiwa operation kwanza ya mguu, kwa sababu mguu ndo unamuuma masaa 24. Alafu pili ni hili jambo la yeye kutapika kila kitu akitia mdomoni, pia hiyo ni operation nyingine anahitajia afanyiwe. Lakini kwa saa hii Leila ombi lake kubwa ni nyinyi watazamaji, wahisani, wafadhili na wakarimu, mweze kumsaidia ili afanyiwe operation ya mguu, kwa sababu ana maumivu makubwa sana anayapata kwa masaa 24. Hawezi kulala vizuri na akiamka hawezi keti vizuri kwa maumivu anayoyapata katika mguu wake. Tulitangulia wiki mbili nyuma tarehe 15 kutoa video na tukahitajia usaidizi kwenu, kwa sababu matibabu yake operation wa mguu kuweza kutolewa kile chuma na goti kuweza kufanyiwa ukarabati ili ipatikane ile grisi na ile mafuta mafuta na yale maji yanayopatikana kwa goti ili mguu uweze kukunjika, inatakikana shilingi 500,000. Walillahi alhamdu wal minna, tuliweza kuchangisha na video hiyo ilitoka na tumepata 120,000. Kwa maana hiyo kwa 500,000 imebakia 380,000. Bila shaka pesa iliyotoka ni kidogo na iliyobakia ni nyingi sana. Sina wasiwasi wala sina shaka ya kuwa nyinyi wahisani na nyinyi wafadhili, iwapo mtashirikiana na sisi, na hayo ndo matarajio yetu, tutaweza kumsaidia dada yetu Leila aweze kufanyiwa matibabu na operation, hicho chuma kitolewe na goti lake lirekebishwe na mguu wake urudi kama kawaida, uwe ni wenye kukunjika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kashafa an mu'minin kurba kashafa Allahu anhu kurabi yawmil qiyama, yoyote atakayemuondoshea mu'min dhiki na kumpatia faraja, Allah atamuondoshea dhiki na atampatia faraja siku ya Kiyama. Je, mimi na wewe tutambua siku ya Kiyama kuna misukosuko mingapi na dhiki kiasi gani? Bila shaka ikiwa unafahamu hilo, basi nenda mbio tumfariji Leila aweze kufanyiwa operation. Waman kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati, na yoyote ambao kwamba ataenda mbio kutekeleza haja za ndugu zake, basi Allah atakuwa ndio mwenye kumtekelezea haja zake. Je, wewe hauna jambo ambalo kwamba Allah unamhitaji akutekelezee? Na je, wewe hauna haja ambazo kwamba unahitaji Allah akusaidie na akufanyie wepesi? Basi hii ndo njia muafaka ya kumsaidia Leila ili Allah tabaraka wa taala aweze kukusaidia wewe. Waman yassara an mu'sirin waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, na yoyote ambao kwamba atamfanyia wepesi yule ambao kwamba yuko na mazito yake, Allah atamfanyia wepesi mambo yake duniani na akhirani. Hizi zote ni dalili na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikituhimiza sisi tuwe tayari kuwafariji wale ambao kwamba wako na dhiki, tuwe tayari kuwafanyia wepesi wale ambao kwamba wako na mazito yao, tuwe tayari.
Kutekeleza haja za ndugu zetu ili Allah tabaraka wa taala atutekelezee haja zetu. Ni ombi langu kwenu nyinyi watazamaji wa hisani na wafadhili, tafadhalini tushirikiane ili tuweze kumfariji Leila, tushirikiane ili tuweze kumfanyia wepesi Leila, tushirikiane ili tuweze kumkidhia haja zake Leila, ili Allah tabaraka wa taala atukidhie haja zetu. Mwisho kabisa na wakumbusheni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Aisha radhiallahu anha. Je, mnamfahamu Aisha ni nani? Aisha ni mwanamke ambaye kwamba amebashiriwa pepo akiwa hapa duniani. Aisha ni mwanamke ambaye kwamba ni mama wa waumini. Aisha ni mwanamke ambaye kwamba babake ni Siddiq radhiallahu anhu Abu Bakar, na yeye ni Siddiqa, ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipenzi. Lakini Mtume alimwambia, ya Aisha, istatiri minan nari walau bishiqqi tamra, ewe Aisha, jistiri na moto hata kama ni kwa kutoa sadaka kipande cha tende. Je, mimi na wewe, mimi na Aisha, wewe na Aisha, ni nani anahitajika ajistiri na moto zaidi kumshinda mwingine? Bila shaka ni sisi. Je, sisi na Aisha ni nani mwenye madhambi mengi kumshinda mwingine? Bila shaka ni sisi. Je, sisi na Aisha ni nani anahitajia aingie peponi na astiriwe na moto zaidi? Bila shaka ni sisi, kwa sababu Aisha radhiallahu anha alibashiriwa pepo akiwa duniani. Aisha radhiallahu anha Allah amemridhia ikiwa yuko duniani, na aliyepata radhi za Allah bila shaka haharibikiwi wala hafeli wala hawi ni mtu wa motoni. Ikiwa Aisha amehimizwa na Mtume atoe sadaka hata kama ni kipande cha tende ili kimstiri yeye na moto wakati yeye ameshabashiriwa pepo, basi ni aula zaidi mimi na wewe tukimbilie kheri kama hii, tutoe sadaka kuijenga akhira yetu na tumsaidie dada yetu Leila. Changia chochote unachoweza, hata kuitizama video hii mwanzo hadi mwisho umechangia, hata kuisambaza hii video itakuwa umechangia. Pia tusikose kuchangia kwa kumwombea Mungu Leila, Allah ampatie faraja na dhiki alizokuwa nazo. Tafadhalini tushirikiane. 380,000 ni pesa nyingi sana, lakini tukiweza kupata watu 380 wakatoa shilingi 1,000 moja itakuwa imekamilika 380,000. Tukiweza kupata watu 190 wakatoa 2,000 2,000, bila shaka itakuwa tumeweza kupata 380,000. Tukiweza kupata watu ambao kwamba ni 90 watatoa shilingi 3,000 3,000, tutaweza kupata 380,000. Bila shaka wapenda kheri ni wengi, na bila shaka wafadhili ni wengi, na bila shaka wakarimu wenye huruma na wahisani ni wengi. Naomba tushirikiane kumfariji dada yetu Leila. Nimeshapata 120,000, kilichobakia ni 380,000. Tushirikianeni kumfariji Leila. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ubinadamu ni kusaidiana, mpe muhitaji kabla haja kuomba. Amesema Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, waponyeni wagonjwa wenu kupitia sadaka. Sheikh Muhammad Bahero ameamua kuwa daraja kati yako na wanyonge. Toa ulicho nacho ili kuwafariji wanyonge na Allah atakulipa. Wasilisha sadaka yako kupitia M-Pesa na akaunti ya bank. Kumbuka, amali pendezayo kwa Allah ni ile yenye kudumu. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.